Nichukue nafasi hii mahsusi kuwapongeza waapishwa wote leo kwa imani niliyowapa katika maeneo mbalimbali. Nianze na shukrani za dhati kwa IGP Sirro. Umelitumikia jeshi la polisi kwa muda wote ambao umelitumikia. Umefanya pale Mungu alipokujalia, umelisogeza jeshi la polisi. Tumeshuhudia mengi ya maendeleo ndani ya uongozi wako, lakini jinsi dunia inavyokwenda, mabadiliko lazima. Kwa hiyo imenipendeza kama Amiri Jeshi Mkuu na mkuu wa vikosi vya ulinzi kufanya mabadiliko kidogo ndani ya jeshi la polisi, na pengine baadaye yatafuatiliwa na mabadiliko makubwa, lakini tumeanza hapa. Ni pamoja na kukushukuru, ni kupongeze kwamba sasa tumekupanga ukatusaidie pale Zimbabwe, nchi ambayo utakuwa huko nyumbani, huko mbali na nyumbani, lakini sera zao na zetu zinafanana, ni ndugu zetu, wanahitaji mtu aina yako. Kwa hiyo nikutakie kila laheri katika kazi yako. Lakini niwapongeze mabalozi, Balozi Matthew Mkingule ambaye ulikuwa Chief of Staff, ulifanya kazi yako nzuri, lakini unajua kwenye majeshi yenu hayo kitokea mabadiliko inabidi upishe nafasi. Kwa hiyo hakuna baya lolote ila ni kupisha nafasi, na ni imani yangu kwamba utakwenda kusaidia vizuri sana Zambia. Kuna mambo mengi ya kufanya pale. Baadaye utakaa na wakuu wako wa sekta, na muona katibu mkuu yupo na wengine wa Foreign Affairs wapo. Kuna mambo utapitia kabla kwenda kituo, na ni imani yangu utakwenda kutusaidia vizuri. Balozi Suleiman, nawe kituo chako cha kazi ni Marekani. Marekani ni senta kubwa ambayo inataka umakini na umahiri. Wewe ni dokta na ni imani yangu utakwenda tuangusha. Utakwenda kushirikiana na utakao wakuta kutusaidia kazi pale Umoja wa Mataifa, na Marekani kuna mashirika mengi. Kwa ni imani yangu kwamba utakwenda kufanya kazi unayopelekewa pale Marekani.